Kitale inaendelea kuzua mvutano baina ya viongozi, huku gavana wa kaunti ya Trans Nzoia akijitokeza na kuwakomesha baadhi ya viongozi ambao wanamuhusisha na mpango wa serikali wa kuwafurusha watu zaidi ya 3,000. Mwanahabari wetu Isaac Famba yuko eneo hilo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Utata wa ardhi yenye ekari 2700 inayodaiwa kumilikiwa na idara ya magereza katika viunga vya mji wa Kitale imeonekana kuleta mvutano mkubwa baina ya viongozi. Akihutubu katika eneo bunge la kwanza kwenye hafla ya ibada, Natembeya amewataka wale wote wanaomhusisha na mpango huo kukoma, huku akitetea msimamo wake wa kushirikiana na serikali katika kufanikisha baadhi ya miradi kadhaa eneo hili.
Na rais akakuja pale kwa bus park, watu walikuwa karibu 4,000 pale, na rais akasema kwamba wale watu ambao wamenyakua shamba ya prison, sio ile ambayo iko town, main prison eka 3,000, eka 2,700 imefanya nini? Imeibwa. Wale ambao mmenyakua mko na mambo matatu. Sio mimi nilisema, ni rais alisema kuna mambo mangapi? Akaambia ni mambo gani? Wananchi wengine wakasema hii, wengine wakasema hii, wengine wakasema hii. Akasema ni nyinyi mmesema, na wale wezi wamefanya nini? Wamesikia. Sasa bwana, mimi nasikia tena watu wanaenda kufanya mikutano kusema ati Natembeya ameenda akaambia president afukuze watu kutoka kule kwa prison.
Kauli ya Natembeya inajiri siku chache baada ya viongozi eneo hili akiwemo Seneta Allan Chesang kujitokeza na kumuhusisha Natembeya moja kwa moja na mpango huo.
Many people, many other leaders in Trans Nzoia who are really pushing this agenda of evicting people in this land do not have Trans Nzoia's interests at heart, including the governor of Trans Nzoia, His Excellency Governor Natembeya. It is not right, and I think my conscience does not allow whatever is happening. I've been called by many residents moving their things at night.
Natembeya amesema ni juhudi za seneta huyo kumpaka tope, kwani uhusiano wake na Rais William Ruto ni wa kikazi bali si wa kuwagonganisha wakazi.
Hawa jamaa wala walichukua shamba ya prison. Najua kuna watu wetu wachache ambao walinunua shamba kwa wale ambao waliiba shamba. Mtu amenunua eka moja, amenunua point. Hawa watu ni watu wanaumia kabisa. Kama ni kutolewa, lazima watafutiwe mahali pa kwenda. Lakini mimi kwenda kuomba rais atuwacha wekesa nako na eka 3,000, atuwacha waliendema kwa eka 2,000, kweli mpaka kwa lazima yani. Nitakuwa nafanya nini mimi?
Haya yanajiri huku spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiahidi kuwasaidia wakazi hao kupitia mbinu ya mazungumzo na serikali kuu.
Na hii mambo tutayatatua, na mimi kama kiongozi wenu nitakuwa mstari wa mbele kuongea na rais na vitengo mbalimbali za serikali kuhakikisha mambo yenu haiendi vibaya. So msiwe na wasiwasi mwanze kuhama. We need you in Kitale.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Hofu imetanda.